Ni wazazi sasa wa maharusi wetu siku leo. Vijana wametimiza agano, wamefunga pingu za maisha. Kama wazazi mnaelezeaje furaha yenu au na pia mnawashauri nini katika maisha yao ya ndoa?
Kipekee tunamshukuru sana Mungu kwa sababu katika maisha unajua kufika stage kama hii ni hatua kubwa sana. Watu wengine wanaweza kuchukua ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida. Ukishafika stage ya kufunga ndoa ni jambo zuri sana, na mimi kama mzazi niwaeleze tu, niwatakie kila laheri kwenye maisha yao mapya ya ndoa. Na unajua ukimtanguliza Mungu kwenye ndoa yako kila kitu kinakuwa kiko sawa. Kwa hiyo mimi binafsi kama mzazi na kama wazazi tunaendelea kuwaombea Mungu awatangulie, iwe heri kwao kuanzia sasa na milele.
Okay, umemaliza. Turudi kwa mama, malizia neno moja. Binti au mwanao unamwambia nini? Amepata mume sasa na amefunga ndoa, neno moja kwake.
Kwa kweli napenda kwanza kumshukuru Mungu hapa kupata nafasi hii. Ila kwa kipekee ninachopenda kuwaambia au kuwahusia, wameambiwa mengi, wamehusiwa mengi katika ndoa yao, wakayaishi yale ambao wamefundishwa, wale ambao wameambiwa, wakampende Mungu, wakaheshimiane, wakapendane, na ibada ndio iwe katika maisha yao. Amina.
Mtazame baba, mwambie neno moja.
I love you my darling.
Thank you mama.
Hajasikia bado.
I love you my darling.
Bwana, hivi ndivyo upendo unatakiwa kuwa. Mahaba moto moto, haijalishi imetoka wapi na mmefikia wapi. Jamani, Mungu awabariki sana kwa upendo, mmekubali kuambatana na kukubali pia kwa wazazi wa maharusi wao. Mungu awabariki sana.
Amina.
Una la kumalizia?
No, mimi kiukweli niwashukuru sana ELISHADAI One Media ambao wanafanya kazi kubwa sana. So kuanzia hapa naamini tutakuwa tumefungua milango mingine ya baraka. Mungu awabariki sana.
Jamani, huyu pia ni MC, licha kuwa mzazi ni MC. Mbona husemi hiyo?
Unajua leo tumekuwa na majukumu mengine. Kwa wakati mwingine mambo yanakuwa yanapotuzidia kidogo yanakuwa changamoto, lakini mimi ni MC, naitwa MC Uncle G, nafanya shughuli mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo ni majukumu tu, leo tumekuwa na majukumu mengine, ndio maana wakati mwingine tunajisahau. Kwa hiyo
Umetisha sana. Jamani, Mungu awabariki sana.
shukrani sana.
Amina.
Asante sana. Chao.